Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imesema mabadiliko ya hali ya hewa yanayoshuhudiwa sehemu kubwa hapa nchini na kusababisha maeneo mengi kuwa na vipindi virefu vya baridi yamesababishwa na upepo unaovuma baharini. Meneja wa kituo cha utabiri TMA Samuel Mbuya amesema mabadiliko hayo yamesababisha kuwepo kwa baridi nyakati za mchana, maelezo aliyoyatoa akiwa anaongea na mwenzetu Estabela Malisa.
Kumekuwa pia na kujengeka kwa mawingu katika muda mrefu, na hii imesababisha pia maeneo kama mikoa hii ya Pwani, Dar es Salaam, visiwa vya Unguja na Pemba, Tanga kuwa na hali ya mawingu kwa muda mrefu, na hali hiyo pia imesaidia kufanya viwango vya joto, hata ile joto la mchana lisiwe joto ambalo liko juu sana. Kwa hiyo kumekuwa na hali ya ubaridi kwa kiasi fulani kwenye maeneo haya. Na pia mwaka huu tumeshuhudia kwamba pia msukumo wa upepo wa kusi umekuwa kwa kiwango kikubwa. Tumekuwa na siku za mfululizo za upepo mkali, na kama mlivyokumbuka tumekuwa tukitoa tahadhari ili kuhakikisha kwamba matukio kama hayo hayaathiri shughuli za wananchi wala usalama wa wananchi katika maeneo yao. Kwa hiyo nao upepo wa baridi ambao unatoka kusini nao ulichangia pia katika kusaidia kuweka hali ya joto kuwa ya chini.
Inakuwaga hivyo au ni kitu kigeni?
Unaweza kuwa kipindi cha kiangazi cha mwaka huu kikawa tofauti na ilivyokuwa kiangazi mwaka jana, na kipindi labda cha masika mwaka huu kama ulivyoona pia mvua zilikuwa kiwango tofauti kama ilivyokuwa masika mwaka jana. Kwa hiyo ni mabadiliko ya kawaida ya mwaka hadi mwaka na msimu hadi msimu ambayo yanajitokeza.
Jambo hili litaendelea mpaka lini?
Kwa sababu tuko kwenye kipindi ambacho dunia inakabiliwa na haya mabadiliko ya hali ya hewa, basi hakuna mifumo ambayo itakuwa ni ya kudumu. Mifumo lazima itaendelea kubadilika, lakini cha msingi pia ni kuangalia, kwa sababu kuna wakati hivi vipindi vya hali ya hewa ambayo tunasema ni inakwenda kwenye viwango tofauti na vile vya kawaida inajitokeza mara kwa mara. Hiyo ni mojawapo ya matukio ambayo yanajitokeza tunaposema kuna mabadiliko ya hali ya hewa duniani. Kwa mfano ulikuwa unapata vipindi vya mvua kubwa labda tuseme vipindi vitano katika mwezi, katika kipindi ambacho ni cha msimu wa mvua, basi unaweza kukuta unapata vipindi vya mvua kubwa hata 20 ndani ya msimu mmoja. Haya ndio mabadiliko ambayo tunayaona. Au vipindi vya joto kali vinajitokeza, lakini labda vilikuwa vinajitokeza mara chache katika msimu husika, lakini sasa hivi tunaona vinajitokeza kwa kiwango kikubwa. Ni jambo kama linalotokea sasa hivi katika bara la Ulaya, wanazungumzia habari za wimbi la joto ambalo limeathiri maeneo mengi huko Ulaya na kusababisha shughuli nyingi za kiuchumi kuwa na changamoto, zikiwemo shughuli za kiafya, masuala ya usafiri, hususan usafiri wa anga ambapo kwa kiwango kikubwa kiwango cha joto kinaweza kuathiri shughuli hizo. Tumeona ikijitokeza kwa wenzetu. Bahati nzuri sisi hapa tuko karibu na ikweta, kwa hiyo mabadiliko yetu ya hali joto kwa kawaida huwa sio ya kufikia kiwango cha kupelekea kuwepo na mawimbi ya joto kama ambavyo wenzetu wanakabiliana nayo katika maeneo mengine yaliyoko mbali na ukanda wa ikweta.